Unaenda huku upande, unarudi hapa kama vile tulivyofanya kule, ile ambayo nilikuwa nimenanili, unakuja upande wa huku. Okay? Naenda kuonyesha mazoezi ya kutengeneza kiuno na kuondoa nyama za pembeni ya tumbo. Karibu tizitu.com. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe. Naitwa Nesia. Zoezi la kwanza tunaloanza nalo ni ile ambayo nikiwa nimesimama hapa hapa, utashika mikono yako hivi, afu nakuja hivi. Huku chini, mwili wa huku chini usigeuke. Kwa hiyo unageuka tu upande wa huku. Sasa unaweza ukafanya aidha kwa kukaa, unakuja unakaa hivi, alafu unaganda sekunde 5 unakaa hivi, au unaweza ukafanya kwa kuzunguka hivi. Lingine ambalo tunaweza kufanya hapa ni ili unakuwa unaruka, hips una rotate namna hii. Unaona? Kwa unaruka huu mwili wa huku juu, huku juu kusizunguke. Kwa hiyo kunazunguka ni low body tu. Kwa hiyo unaweza ukaenda mara 10, yaani ukienda hivi na kurudi unafanya mara 10, alafu unapumzika, unarudia mara 3. Lingine tunaenda nalo hapa ni hili ambako unaenda namna hiyo. Okay, unaenda, tutashika mikono yetu huku nyuma hivi. Kwa unaweza ukaenda mara 10, alafu mara unarudia kwa seti tatu tatu. Au nyingine unaweza ukaenda unagusisha mkono wako na kinanili kwa upande upande hivi. Ukienda huku mara 10 unarudia tena huku mara 10. Lakini lingine ni hili hili. Unaweza ukajisupport kwa kushikilia kitu labda kama kiti, au unaweza ukaenda bila kunanili, ni la kwenda hivi, extension ya hivi. Kwa hiyo unaweza ukajisupport kwa kushikilia kitu kama hiki. Kwa kama mimi hapa nashikilia mti, inaweza ikawa kiti, au unaweza ukafanya bila hata kushikilia kitu chochote. Kwa mimi hapa nitashikilia mti ambako tunapeleka mguu hivi. Unaenda mara 10 10, unarudia mara 3. Inaitwa mountain climber figure 8. Figure 8 ni tunakaa hivi, okay. Alafu umeona namna hiyo. Ukiwa unafanya zoezi hili ni kama una popote pale vaa soksi, kwa sababu vidole vinakuwa vinateleza, vaa soksi. Kwa hiyo utaenda mara 10 kwa repetition tatu tatu. Lingine ni hapa hapa, tukiwa tumekaa hapa hapa. Kwa hii sasa hapa unaenda hivi, unarudi, unakuja hivi, unakuja hivi, unarudi hapa. Ni kama hindu push up. Hapa hivi, unakuja huku, unakuja huku. Tunarudi tena. Utaenda mara 10 au mara tano tano, unaweza kwa kuanzia. Ni zoezi gumu kidogo kwa beginner. Unakuja hivi, unakuja hivi, unarudi tena. Hili ni zoezi japokuwa linaondoa kiuno vile vile ni full body workout. Unakuja hivi, unakuja hivi. Okay. Namna hii.
Lingine ambalo tunaweza kufanya la kuondoa, la kutengeneza kiuno ni hili. Utalala hivi, utakunja miguu yako hivi, alafu unainua, unagusisha na aka mkono namna hii. Kwa utafanya hivi mara kumi kumi kwa repetition tatu. Unageukia upande wa huku. Hivi ninavyosema mara 10 kwa repetition tatu ni kwamba unafanya upande wa kushoto mara 10, unarudia, unakuja unafanya kulia mara 10, alafu tena unarudia tena kule, yani huku ina maana ukifanya huku unageukia huku mara 10 10 mpaka zote zifike mara tatu tatu, yani 30 30. Nyingine ni hivi, unaweza ukanyooka hivi hivi. Okay. Alafu unainua mguu wako. Kwa hiyo baada ya kukunja tunainua hivi hivi kadi utakavyokuwa umefikia. Na kwa huku utafanya kama tulivyofanya kwenye zoezi lililopita. Ukimaliza huku tunageukia tena na huku. Okay. Tunaenda hivyo mara 10. Alafu tunakuwa tumemaliza. Lingine ni hili, litakuwa kama ni sit up fulani ambako utainuka unakuja unagusa hapa. Umeona? Kwa hiyo hapa ni kama hii sit up, ila unainuka unagusisha upande wa huku. Huku na huku kuna gusana. Okay. Lakini nyingine hivi vikiwa kama hivi sit up. Sasa hapa tunainuka hivi, alafu unapiga kama unapiga ngumi hivi. Kama unapiga ngumi fulani hivi. Yaani ngumi ya huku inakuja huku, ngumi ya huku inaenda huku. Lakini hii zoezi ni mazuri pia kwa tumbo. Lingine ni hapo sasa ni kama ili sit up, utalala hivi, alafu unainuka, shika hapa hivi, umeona? Alafu tukirudi huku nako tunashika hivi. Okay, tunaenda sasa. Sasa ambacho kingine unaweza ukafanya hivi, ukifika hapa unakaa sekunde 5 afu unarudi. Zoezi lingine ambalo tunaweza tukalifanya hapa hapa la kuna nani la tumbo ni hivi, ambako utarudisha hivi, utarudisha hapa, utaenda hivi. Okay, tunaenda sasa. Ni kama unafanya, utarudi hapa, utarudi hapa, utarudi hapa, utakuja hapa, kama unazunguka fulani hivi. Ni zoezi zuri sana pia kwa tumbo. Ha, namna hiyo. Zoezi lingine kama hili hili, lakini hapa ni vizuri ukapata sapoti ya kushika kitu kwa nyuma. Mimi nitatumia aka kamti hapa kushikilia, ambako nashikilia kamti kangu hivi. Halafu sasa hii utainua hivi mguu, unarudi hapa, unaenda huku upande, unarudi hapa kama vile tulivyofanya kule, ile ambayo nilikuwa nimenanili, unakuja upande wa huku. Okay, hapa huku.
Alafu kwa utaenda mara 10 unarudia kwa repetition 3. Au unaweza kwenda kwa mara 5 5 kwa wewe ambao ni beginner. Tunakuwa tumemaliza zoezi letu. Nakushukuru kwa kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho. Kuna video nyingine pia hii hapo juu iangalie, ambayo nayo nilielezea mazoezi kama haya ya kupunguza nyama za tumbo. Kwa hiyo haya ambayo niliyafanya leo ni mengine tofauti kidogo na yale, lakini unaweza ukachagua kati ya haya na yale ukaunganisha ukafanya, kwa sababu kuna mengine yanaweza kuwa magumu zaidi na mengine ambayo yanaweza kuwa at least kwa wewe ambao ni beginner. Nakushukuru sana, usisahau ku subscribe na hii video share na wenzako waweze kujifunza. Usisahau kunifollow kwenye mitandao ya kijamii tuweze kuchat kule Instagram, Twitter, TikTok, Twitter na Facebook. Kwa hiyo subscribe, comment, afu nikutumie kitabu changu cha siku 3 za kupungua unene haraka. Usisahau kushare. Asante sana na kupenda sana. Tuonane katika video nyingine.